Shime wa Tanzania, mnapotuona tuko Dar es Salaam, tunauza madawa, tunafanya utafiti wa madawa, si kwamba tunauza madawa ya mchezo mchezo. Mnapotuona hapa fahari ya kwetu, unaona mji ule kule ule, eh? Huku tuko milimani, milima kama mnavyoiona hii, majabali nini na nini yote yale. Huku ndiko nakochukua dawa mimi Dr. Kapilima, na hapa mnaponiona ninauparua huu mti wa muhekela. Hapa kwanza tunausafisha kwa sababu huu tunachukua magome yake. Hapa unausafisha, ukishamaliza kuusafisha unaushika mkono hivi, alafu unaanza kuuambia, kuutambikia ili mti sasa utoke kwenye mti na kwenda kuwa dawa, kwa sababu dawa hii ni ya kiroho, sio ya kimaradhi kwamba utachukua tu utakwenda kunywa. Kama ni kunywa tu, basi huu unazuia kuharisha, unazuia kuharisha. Ukinywa hii kama unaharisha, basi unakwenda kupona. Lakini sasa kukenda katika kiroho lazima uambie, uagize. Kwa hiyo hapa ninautambikia kama tunavyofanya hivi. Chonde chonde barongo vangu nyatati nyamau. Nimekuja kuchimba dawa huu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia binadamu katika matatizo yao. Nimekuja hapa katika msitu huu, mizimu na wamiliki na majini wa katika msitu huu, nimekuja kuuchukua mti huu. Mimi Mbui Chawagi, mimi Dr. Kapilima, nahitaji ukawasaidie watu kwenye mambo yao. Muhekera, ukaekere kwenye biashara, ukaekere kwenye mapenzi, ukaekere kwenye nyota, ukaekere kwa kila jambo ambalo wewe nitakuagizia muhekera, ukaekere kwa waganga kwenye vilinge vyao watu wakajae muhekera. Nimekuja kukuchukua, nimekuja kukuchimba, nimekuja kukubangua magome kwa ajili ya kazi hiyo. Basi ndugu zangu, huu mwekera una kazi nyingi sana. Ukishachukuliwa hapa unakwenda unapondwa pondwa, unaanika. Ukishaanikwa tayari unapondwa, inakuwa unga. Kwa hiyo unga wake unatumika kupaka kwenye mafuta, unga wake unatumia kuoga, unga wake unatumia kuchoma na unga wake unatumia kupuliza. Muhekera, hata kama mtu amekukasirikia vipi, huu muhekera ukachukua ukaenda kunawia jalalani, basi huyo mtu aliyokuchukia atakuchekea. Lakini muhekera, ukichukua huu muhekera ukaichanganya na witinginya ile original kabisa, ukachanganya na mwelekera, kuna dawa mbili hapo, muhekera na mwelekera. Mwelekera ni kutoka Tabora ambao ni mweupe, muhekera ni mti. Hii ni watu wa Songea, watu wa Morogoro wanajua. Ukimwambia mtu wa Songea muhekera, anaelewa maana yake ni nini. Na ukimwambia Mpogoro au mtu wa Morogoro, Ulanga Ulanga, bonde la Kilombero, muhekera, waganga wa kileo walewa wanaelewa ni nini. Kwa hiyo ukichanganya hii miti mitatu ukapaka kwenye mafuta, kila sehemu unakopita, basi watu watakutetemekea, watakusikiliza, yani watahekera na wewe. Ndio maana inaitwa muhekera. Basi tukutane Jumamosi inshallah, ndani ya Dar es Salaam. Kuna mwenda umekuja, utauzwa kwa jumla na rejareja, lakini pia mkuyu umekuja, muhanga umekuja, msorwa umekuja, muhekera wenyewe huu utakuwepo, lakini zitakuwepo na dawa zingine nyingi nyingi kwa ajili ya kutibu matatizo mbalimbali. Kumbuka mimi Dr. Kapilima napatikana Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Siri ya Mitishamba. Lakini kule TikTok unaweza kumtafuta King of Three, lakini kule Instagram utanitafuta kama Kharidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Lakini hapa YouTube unaomba usubscribe, ulike, kucomment na kushare. Na 0653 86 85 59, 06 53 86 85 59. Hiyo utanipata Telegram, utanipata Imo na utanipata kawaida na utanipata WhatsApp. Lakini kwa 0763 220 257, 0763 220 257 utanipata kawaida na WhatsApp, lakini na namba zingine nitaziandika hapo. Gongo la Mboto ndio dukani kwetu. Tunauza dawa za jumla na rejareja. Kumbuka tunatuma mpaka nje ya nchi, Australia, Canada, Marekani na Norway na kadhalika. Lakini mikoani tunatuma Kenya, East Africa yote hii tunatuma dawa kwa uaminifu mkubwa kabisa. Njoo ofisini kwetu kwa ajili ya tiba ya maradhi yako mbalimbali yanayokusumbua. Mungu awabariki sana.